Ngoma inaanzia ikimuonesha Sami akiwa na mwanasheria wake wanatoka mahakamani. Sami alitoa siri za kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi, kwa hiyo akamfukuza kazi. Mchizi akawa anasema ni lazima tukate rufaa hii kesi, lakini mwanasheria wake akamkataa akasema wale watu nawajua, ni bora uachane nao tu, tutakutana baadaye. Mwanasheria akajichenga, kwa hiyo nyumba yangu, mashamba, gari, kila kitu niache kiende tu? Haiwezekani. Sami kapoteza kila kitu, anarudi kuanza moja, kisa tu alishtaki kampuni yake kwa kujihusisha na wizi. Kwa sasa Sami anaishi kwenye nyumba ya kupanga na mkewe pamoja na watoto wake watatu. Mida hii watoto wamejiandaa kwenda shule, wako bizi wanachezea chakula. Sami akaingia, nini kinaendelea hapa? Chakula hatuna afu nyie mko bize mnamwaga tu. Mama yao naye akaingia, akawawashia moto sio poa, kisha akawaambia waondoke waende shule. Mke anajiandaa aingie mzigoni, hivyo akamwambia mumewe kwamba awapeleke watoto shule. Yaani mchizi anadaiwa madeni kibao, mara nyingi mkewe anamsaidia kuyalipa kwa kuwa bado yeye anafanya kazi. Huku nje kuna wanawake wawili wanamsubiri Sami aje awalipe hela yao, mpaka wanabishana, hawana uhakika kama mchizi atawalipa. Sami akatoka nje akapita pale, ila akawapuuza tu. Sami, unajua una hela yetu wewe? Ndio unajua nakuja. Sasa wakati mchizi anapeleka watoto shule, hiki kibonge kikasema marafiki zetu wanapelekwa Disneyland na baba yao, na sisi baba utatupeleka eh? Mdogo wao wa mwisho kabisa akacheka akasema unamwambia hivyo nani, baba au? Kila mtu anajua mzee ana hela siku hizi, wewe mfunga mdomo wako. Yaani hata watoto wanajua hali ya mzee wao ya kiuchumi kwa sasa. Wakiwa njiani, kuna mchizi anamdai Sami, akamsimamisha, hivi hela yangu iko wapi? Toka nikupe unanikwepa tu. Mwanae akauliza, baba huyu njaa kali anataka nini? Nani njaa kali? Naweza kukupiga makofi afu baba yako asiseme kitu hapa. Chichi, mpeleka wadogo zako shule. We mzee, naomba hii iwe mara yako ya mwisho kunipandishia sauti mbele ya watoto wangu, unanisikia? Yaani unafanya yote haya kwa sababu ya naira 50,000 tu. Yaani una bahati sana wewe, sina chupa hapa, ningekupasua hicho kichwa. Nitakulipa hela yako kesho, sawa? Kisha akajichenga. Mida ya baadaye mchizi akaenda benki kufanya interview ili apate kazi. Foleni ilikuwa kubwa sana, mchizi ikabidi asubiri tu. Mwisho wa siku ikafika zamu yake, akatoka mdada mmoja hivi, ah, nilijua mmeisha. Akamchagua mtu wa nyuma yake Sami. Sami akasema mimi nilikuwa mbele yake, nimekuja kufanya interview pia. Wewe interview gani? Interview ya kazi. Oh, samahani, nilizani umekuja hapa kuenjoy AC. Kwa hiyo unataka kufanya kazi hapa? Jamaa akasema ndiyo. Ah, ngoja nikuulize, uliwaona watu wote waliokuja kufanya interview hapa? Sami akasema ndiyo. Kuna yote kati yao umemuona ana mvi? Hata hivyo naomba nione CV zako. Akachukua bahasha akazichungulia tu kwa juu akasema viwango vyako vimezidi, hatuwezi kukuchukua. Hiki nini sasa? Nilivyokuwa mdogo mlisema mnataka mtu mwenye uzoefu. Sasa hivi nina uzoefu mnaotaka, mnasema mnataka tena niwe mdogo. Ikawa hakuna namna, mchizi akarudi nyumbani. Mawazo kibao. Yaani hii sio sehemu ya kulea watoto wangu. Maisha gani haya? Baada ya kufikiria sana, mchizi akaingia jikoni ili apate msosi. Kufungua hotpot hivi anakuta hakuna chakula, akapiga ukunga kishenzi. Hii haiwezekani. Hiki nini sasa? Mke akatoka nduki kusogea eneo la tukio. Mmemaliza chakula chote, kwa nini hamjaniachia? Mama akawauliza watoto, nani kala chakula cha mzee? Kumbe kibonge ndo kilikula bana. Mara hapo hapo mlango unagongwa, anaingia mwenye nyumba. Bora uchague, unanilipa kodi yangu miaka miwili au unapaki vitu vyako uondoke kwangu. Yaani mambo ni mengi. Mkewe kakaa pembeni anamuhurumia sana mumewe. Huku upande wa pili kuna mchizi anaitwa Modestos, anapokea taarifa kutoka kwa vijana wake. Modestos ni jambazi kubwa sana hapa mjini, shughuli zake ni uhalifu tu. Wakati wanaongea wakaingia wageni wawili. Hawa washikaji wanadaiana hela, alafu ni mahela mengi mengi wanayoyaongelea hapa, mabilioni yani. Huku upande wa pili mke wa Sami kakutana na dada yake, akawa anamwambia hali ya nyumbani. Dada mtu akamshauri mdogo wake kwamba amuache tu mwanaume yeye aondoke. Kwake yeye ni rahisi kwa sababu yeye bado hajaolewa, ila kwa mdogo wake ni ngumu sana kwa sababu bado anampenda mume wake. Baada ya maongezi dada akaondoka, simu ikaita akaokota. Wewe ni mke wa Sami Okereke? Ndiyo, ni mimi. Sawa, sisi tunatokea E7 Bit app ya mikopo, tunakukumbusha tumwambie mumeo alipe deni letu. Mchizi anadaiwa mpaka na application za mikopo. Huku Sami akaenda kwa mwanasheria wake. Mwanasheria jina lake anaitwa Uche, sikukupa mwanzoni. Sami, wakasalimiana pale, lakini Sami kapoa kinoma. Chukua kinywaji kwanza, mimi sijaja hapa kulewa, nimekuja tuongee jambo la maana. Ni jambo gani hilo la maana ambalo hatuwezi kuongea huku tunakunywa? Sami akasema mimi nataka kujiua, nataka tu nisaidie niache vitu vyangu vizuri. Uche akakaa chini, kwa nini unataka kujiua? Sami akasema kwa yote niliyopitia miaka mitatu nyuma hayatoshi mimi kujiua. Sawa, kama unataka kujiua basi nilipe kwanza hela yangu ninayokudai. Ukinilipa tu utakuwa free kufa, alafu ukifa usijali, yule mke wako mzuri nitamtunza tu. Sami jicho likamtoka, usijali bana, nakutania tu, lakini usife ukaenda na hela yangu. Sasa hem, niambie ukweli, umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja unikope hela. Nilijua tu kitu unachotaka ni pesa. Hata hivyo unataka shingapi? Sami akasema at least milioni 1 kwa sasa. Uche akacheka sana kisha akasema, yani umeniangalia kisha ukaniomba milioni 1, yani hata ukisearch hii ofisi nzima upate hata 50,000. Basi wote wakabaki wanacheka tu. Huku nyumbani mke kapaki kila kitu anaondoka na watoto. Kaamua kufuata ushauri wa dada yake, anamwacha mumewe. Akarudi mpaka nyumbani kwao bana. Huku mwanasheria Mwanasheria anasema hana pesa ya kumpa mchizi. Akamuuliza, wewe si upogo vizuri sana kwenye cryptocurrency, unachohitaji ni mtaji tu, hilo ndo tatizo. Sasa nitapata wapi mtaji? Nenda benki kaombe mkopo basi. Sami akapata idea hapo hapo, akatoka hapo akanyosha mpaka benki kuomba mkopo. Akiwa kala pozi hapa, anaona wafanyakazi wa benki wanahamisha mabunda ya maokoto, anatamani ayakwapue akimbie. Aya, next. Mchizi akasogea pale, nikusaidie nini? Nimekuja hapa kuomba mkopo. Akaulizwa kama ana akaunti, akasema ndiyo ninayo, sema imekuwa muda sana toka niitumie. Sasa tunaonyeshwa mfanyakazi mwingine wa hii bank anasogea chooni kupokea simu. Unakumbuka mwanzoni nilisema kwamba Marcos huwa anadili za kiharifu, kwa hiyo anadili na pesa nyingi sana, na akaunti anazotumiaga kuweka hizo hela ili wasijulikane ni zile akaunti ambazo hazijatumika muda mrefu, zimesizi yani. Kwa hiyo Marcos kampigia huyu mfanyakazi ampe listi ya akaunti ambazo zimesizi ili aweke maokoto. Moja kati ya akaunti ambazo zipo kwenye listi na akaunti ya Sami nayo ipo. Alafu huku mchizi ndo kaja kuifufua sasa akaunti yake. Akaandika namba ya akaunti yake pale, akaruhusiwa kwenda kuonana na manager. Akafika mpaka ofisini, nikusaidie nini? Sami akasema nimekuja hapa kuomba mkopo nianze biashara. Meneja akamuomba namba yake ya akaunti, akaiandika tena akampatia. Meneja akamuuliza una kitu chochote cha kuweka dhamana? Mchizi akasema nina kiwanja kijijini. Kina thamani gani hicho kiwanja? Sami akasema sijui kwa sasa, lakini mimi najua cryptocurrency, naweza kutrade vizuri kabisa. Nachohitaji kwa sasa ni mtaji tu, naomba unisaidie. Nahisi umekuja hapa kunipotezea muda, tafadhali naomba uende. Sami akaendelea kumuomba meneja, siwezi kukupa hela za watu bila dhamana. Akawapigia simu security waje wamtoe nje. Security wakaja wakaondoka naye. Wakati anatolewa nje, meneja akaona achungulia na shingapi kwanza kwenye akaunti yake. Huku nje Sami anawalalamikia walinzi, mnatakiwa kunisaidia sio kunitimua. Meneja kucheki akaunti ya Sami, he, milioni 500 naira. Akatoka nje chapu kumuita Sami. Na hizo hela wote tunajua zimetoka wapi, ni kutoka kwa Modestus. Meneja akafika nje, nyie walinzi muacheni huyo jamaa, huyu ni mteja wetu mzuri mzuri kabisa. Samahani bosi, tusamee kwa hili, twende ofisini kwangu. Meneja akamrudisha mchizi tena ofisini hadi akamsafishia kiti akae pazuri. Nikupatie nini? Kahawa, whisky au champagne? Sami akasema unanichezea eh? Najua michezo hiyo. Hapana, sio hivyo. Sami bado hajajua kama kuna hela imeingia kwenye akaunti yake. Meneja akawa anampa ushauri afanye biashara ipi na ipi. Hizo biashara anazianza vipi na umegoma kunipa mkopo? Meneja akasema naongelea 500,000, naongelea milioni 500 iliyopo kwenye akaunti yako. Sami akashtuka, kwani hujaona message kwenye simu yako? Akatoa simu chap chap na kweli akakutana na milioni 500 naira, akaanza kucheka. Meneja naye akaunganisha kicheko ili asimkere tajiri. Sami akampa namba ya akaunti nyingine, hamisha kila kitu kwenye hii akaunti. Ah, hapana, huwezi kuhamisha pesa zote sasa. Ah, sawa, hamisha milioni 400, acha milioni 100. Huku upande wa pili yule mfanyakazi wa benki anafurahi tu, anasubiri share yake kutoka kwa Modestus. Hapo hapo anapokea simu, mzee, kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Ile akaunti tuliyoweka hela mwenye nayo kaja kuifufua na akahamisha milioni 400, imebaki 100 tu kwa sasa. Mchizi akapaniki, akawahi kwenye kompyuta yake kucheki, anapiga keyboard kishenzi, mwisho akaona kweli hela imetembea. Anajua kabisa Modestus anaenda kumuua. Huku Sami anatoka na meneja, wanaongea wanacheka tu. Meneja bado anampa ushauri kuhusu kufungua biashara, akampatia na business card yake. Wakati wanaongea, huyu mfanyakazi Marcos akajua moja kwa moja muhusika ni Sami, ila ndo hivyo kwa hapa hawezi kumfata. Wakati Sami anaondoka, akapokea simu kutoka kwa jirani yake. Jirani anamwambia mkewe kaondoka nyumbani na watoto. Mchizi akaruka chap mpaka nyumbani. Chichi, Ebube, wote wameondoka. Akakuta jumbe kwenye kitanda, mkewe alimwandikia. Yani mke kaondoka muda mzuri sana. Akatoka nje akakutana na majirani wanamcheka kwa kuachwa na mkewe. Ila anataka kuondoka wakambana. Lipa madeni wewe, lipa madeni. Wakamzunguka kabisa wanataka kumpiga. Huoni aibu kila siku watoto wako wanakuja kuchukua vitu dukani kwangu? Hey, baba atalipa, baba atalipa. Mchizi akataka kuondoka tena wakamrudisha. Hem, subirini kwanza. Shida nini? Haya yote ni kwa sababu ya pesa tu. Ndio. Kwani mnanidai shilingi ngapi? Kila mtu akataja deni lake. Mwenye nyumba akasema mimi deni langu milioni 1,200,000. Sami akamtumia hapo hapo kwenye simu. Na wewe Agnesi, sogea hapa, unanidai shilingi ngapi? Kila mtu alilipwa hela yake hiyo siku. 20,000 analipa, 20,500 analipa, 50,000 analipa. Watu hawa hawa ambao kidogo wampige wakaanza uchawa. Samio, Samio, Sami. Huku upande wa pili Modestus kashapata taarifa kwamba pesa zake zimepotea. Akawa anawatuma vijana wake waende kumtafuta Marcos, yule mfanyakazi wa bank. Sami akaenda kwa Uche, mwanasheria, kumpa taarifa kwamba mkewe kamkimbia na watoto. Uche akasema ni bora kaenda, kakuvumilia sana. Sami akaanza kumpa stori ilivyokuwa leo benki. Yani sijui imetokea wapi, milioni 500 naira pap kwenye akaunti yangu. Uche akashtuka, milioni ngapi kwenye akaunti yako? Ndiyo, na nikajaribu kuhamisha milioni 400 na kweli zimehama. Zimehama? Ndiyo, na nimerudi nyumbani nikaanza kulipa wanaonidai na wote nikawalipa. Na wewe kama mshikaji wangu wa karibu nimekuletea mabunda haya. Wow, wow.
Hujazitakatisha hizi pesa kweli? Hapana, sijatakatisha. Uche akasema, unajua umevunja sheria kwa kutumia pesa ambazo sio za kwako. Wewe jiheshimu wewe na umri wako. Hii katiba imenisaidia nini mimi? Kila siku nateseka tu. Kwenye kesi yangu yenyewe amenidhulumu. Hata hivyo nitawekeza kwenye cryptocurrency, nikizungusha nikapata faida basi nitairudisha benki ili mwenyewe arudishiwe hela zake. Ila kwa sasa anamuomba mchizi amsaidie kuirudisha familia yake. Bas bana, Sami na Uche wakaanza kula maisha, wanakula kuku wazima wazima. Mida ya usiku Modestus bado anamtafuta Marcos. Muda huo Marcos yupo club, na kwenye hii club Sami na Uche wanaingia wameshikilia mabunda ya maokoto, ni kumwagia tu mademu. Modestus na vijana wake wakaingia club kumchukua Marcos. Akataka kukimbia lakini wakamuwai. Modestus akaanza kumpiga ngumi kadhaa za uso, alafu akatoka naye nje. Muda huo Sami na Uche wanashuhudia tu kinachoendelea, wanaenjoy hela ambazo sio za kwao. Kesho yake asubuhi Uche kalala na wanawake wawili. Sami akaja akagonga mlango. Kuna shida gani mbona asubuhi asubuhi? Wananijua mimi na wanajua ninapoishi, natakiwa kuondoka hapa. Unakwenda wapi sasa? Naenda kukaa na ndugu yangu mmoja anaitwa Janta. Haya bana, mchizi akafika mpaka kwa Janta, anampigia simu aziokotwe. Ghafla kuna mtu akamvuta kwa nyuma, akaanza kumhoji, wewe umemjuaje Janta? Unataka nini kwa Janta? Mchizi akasema Janta ni ndugu yangu, aliniambia nije hapa. Wakamtoa lile nguo usoni. Brother man, Rise man, Janta Janta manta. Sami akamkombatia pale wakasalimiana. Janta akamuuliza kuhusu ile hela alomwahidi kwamba atampa. Sami akasema nishakuwekea milioni 10 kwenye akaunti yako. He, Janta akatangaza, mnanisikia man, yoyote yule atakayemgusa Sami, huyo yoyote ni adui yangu. Mpigieni kelele Sami man. Wauni wakampigia kelele Sami. Huo usiku alisherekea sana. Muda huo Janta anampa stori Sami za huo mji na kuhusu hawa watu wake. Huku Modestus na washikaji zake wakaingia ofisini kwa Uche. Yaani natafuta hela zangu, wewe uko busy umelala hapa. Samuel Okereke yuko wapi? Simjui Samuel Okereke yoyote. Unanichezea eh? Modestus akakoki bomba. Hey, namjua Samuel Okereke. Samahani kwa kuchanganya. Je, unamdai? Na mimi namdai pia, tafadhali usishoot. Modestus akatoa chuma ya pili. Sikiliza sasa, hili eneo liko karibu sana na kituo cha polisi. Ukipiga risasi polisi watasikia, lazima waje hapa. Kijana mmoja akachungulia dirishani kuhakikisha hilo. Wakaanza kumpiga mangumi tu asimwache hivi hivi. Huku Sami anaperuzi mtandaoni, simu inaita, kucheki ni Uche. Akapokea, yeye mwanasheria wangu. Sami, kuna hatari, ipeleke familia yako mbali, poteeni yani. Kisha akakata simu. Huku kwa mke wa Sami, Jade, yupo na dada yake. Dada anamsifia kwa uamuzi mzuri aliochukua kuachana na mumewe. Kwani kashakutafuta? Bado hajanitafuta. Unaona sasa? Yani hapa ndo anapata muda wa kutembea na visichana vidogo. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Wewe umejuaje? Hawezi kunichiti, tumeishi miaka yote hatujawahi kuwa na kesi kama hiyo. Hapo hapo simu ya Sami kaingia. Ile anataka kuokota, dada yake akaikwapua alafu akaikata. Hakuna kuongea naye tena, na mbloku kabisa. Yani huyu anataka mdogo wake asiwe kwenye ndoa kabisa kama yeye tu. Huku nje watoto wanarekodi video za TikTok. Mara kuna gari kasimama pembeni yao, ikamkwapua Chichi. Wadogo zake wakawa wanafuata gari kwa nyuma, lakini hawakufanikiwa. Wakarudi ndani wakawaambia wazee kwamba dada yao katekwa. Wote wakatoka nje kumtafuta. Huku nako Sami anapewa taarifa kwamba mwanae katekwa. Akabeba begi lake akatoka nje kumwelezea Janta hali ilivyo. Janta akampa vijana wake wawili wa kumsindikiza. Baada hapo mke wa Sami, Jade, anablokiwa kwa mbele na gari. Kushuka hivi kumbe ni Sami mumewe. Ulikuwa wapi mpaka mtoto wetu anatekwa? Mchizi akasema najua, kisha akamwambia kuhusu zile milioni 500 na mpango alionao. Yaani sikutegemea kama utaiba. Sijaiba mimi. Jade hakumuelewa kabisa mumewe, akarudi kwenye gari, mtafute mwanangu la sivyo hatutaelewana. Baada ya muda kupita, Sami akaenda nyumbani kwa wakwe zake. Watoto akamkumbatia kwa bashasha mzee wao. Mara mama mkwe akatokea, akamuwashia sana moto mchizi, mpaka mzee akasema niachie mimi nitaongea naye. Wakaondoka wote, mzee akabaki anamhoji Sami. Sami akakubali makosa yake yote na akaomba msamaha. Mzee akawa anamwambia najua hali uliyokuwa nayo na ninaelewa inavyoumiza akili, lakini ungekuja kwangu nikakusaidia. Watoto wako ni wajukuu wangu, mkeo ni mtoto wangu, nawe naye ni mtoto wangu pia. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kwenye kila kitu ambacho tayari kinaendelea sasa hivi. Kwanza hawa watekaji hawana akili. Kivipi mzee? Wamekuja kuteka mtu na gari lililosajiliwa. Wajukuu zangu walirekodi plate number ya hiyo gari na tayari tunalifanyia kazi hilo. Kwa namna yoyote ile tutawapata tu, usijali. Huku ndani mama anamwambia mwanaye kwamba mume wake ni shupavu sana, asije akamdharau hata siku moja, wala asije akafikiria kumwacha. Aende tu akaombane misamaha waungane tena. Kweli bana, Jade akatoka nje akakutana na mumewe, maneno fulani hivi romantiki, mwisho akakumbatiana. Huku sebuleni mzee anaongea na vijana wake, wanasuka mpango wa kumuokoa Chichi. Muda kidogo Sami akaingia na Janta. Huyu ni nani? Janta akamgea tano mzee. Ja bless man. Oya, huyu ni baba mkwe wangu, muheshimu. Baada ya kujitambulisha pale wakaanza kusuka mpango sasa. Janta akapewa picha za akina Modestus. Bombo Clat. Unamjua Modestus? Akawaonesha tattoo. Mchizi anamjua Modestus, walikuwaga kwenye genge moja zamani. Mzee akauliza nini kinaendelea hapa? Janta anacheka tu muda huo. Kwa hiyo una vijana wangapi? Wa kutosha tu Mfanyakazi man. Wakaanza sasa kupanga mpango wa kuvamia na kuwashambulia. Mi Badman naingia kwa hapa, mimi nitashambulia bombo klati kwa hapa, na hapa kona atakayejichanganya na mchinja man. Huku nako mke akakubali kumsapoti mumewe kwenye hili. Mara simu ikaita kutoka kwa Modestus. Samuel Okereke, si unajua jina langu? Ndiyo nakujua. Una hela zangu, zirudishe ili umpate mwanao. Ndiyo nina hela zako, lakini sijakuibia kabisa. Ninastahili kupata walau kidogo. Sawa, nataka shingapi? 20%. Nitakupa 5. Nipe 10. Modestus akakubali. Akawatumia location ili waje na hela wapate mtoto wao. Janta akaenda kuchukua vijana wake, akawapanga wajiandae vizuri. Na huku Modestus naye kajiandaa na vijana wake. Kweli bana, Sami akafika, akasema hela kaziweka kwenye cryptocurrency, akawapa simu akague. Mtoto wangu yuko wapi? Modestus akamwangalia tu bila kusema kitu. Na vipi kuhusu 10% zangu? Sikusikii vizuri, sogea karibu. Ile kusogea akawekwa kofi. Unataka 10% kwenye hela zangu? Hapo hapo simu ikaita kutoka kwa Janta. Halo, Janta, Janta. Modestus kusikia hili jina akaganda kwa sekunde. Sami akampa simu Modestus, akawa anaongea na Janta. Janta manta Janta. Akamkumbusha mchizi kwamba kwenye hizi mishe zao huwa hawaumizi watu wa kawaida. Yeye kaniibia hela yangu ndefu sana, siwezi kumwacha. Janta akasema kama hutomwachia huyo mtoto basi hutopata hata hizo hela. Modestus akasema poa, mimi nitamwachia, lakini huyu mchizi lazima nimnyooshe. Akatuma kijana mmoja akamleta Chichi. Bosi, milioni 50 zimepelea kwenye hela. Sio zimepelea, ni ile 10% niliyokuambia. Hebu mtoe kwanza huyu msichana hapa, alafu huyu Sami mpelekeni kwenye chumba cha mateso. Huku nje Chichi akakutana na babu yake. Vijana wa Janta sasa ndo wamefika kwenye vita. Huku ndani Sami akawekwa waanze kumtesa sasa. Muda huo vijana wa Janta wanaingia taratibu taratibu, wanadondosha walinzi tu. Chuma zikaanza kulia mule ndani, ngumi nyingi zinapigwa, watu wanakosana mapanga tu. Sami akafanikiwa kutoroka. Modestus akamfuata kwa nyuma, akamweka chini, akaanza kumpiga vibao vingi. Kijana mmoja wa Janta akaruka kutokea nyuma akamtwisha Modestus kisu cha shingo, alafu akaondoka na Sami eneo la tukio. Sami na Chichi wakarudi nyumbani salama, familia nzima ikaungana tena, makumbato tu muda huo. Wiki kadhaa mbele, Sami akawachukua watoto wake akawapeleka Disneyland. Sasa hivi ni milionea wa milioni 500. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu nyama unaitwa Bank Alert. Jina langu naitwa Konka. Ni follow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na Twitter, natumia @iskonka kama unavyoona tu mkono wako wa kushoto juu hapo. Hii hapa ni E7B, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.